Jumapili hii Rais Vladimir Putin ameongea nchini Urusi na ameongea ilivyokuwa katika maadhimisho ya siku ya wanamaji ambayo huwa inafanyika kila mwaka. Sasa akawa ameongea huko nchini Urusi na katoa kauli ambayo tunasema inaonyesha ni kiasi gani Urusi imechukizwa na kitendo cha Marekani cha kusema watapeleka baadhi ya makombora ya masafa marefu nchini Ujerumani. Tunafahamu kwamba Urusi iko Ulaya, lakini pia ipo Asia, sehemu ya Urusi iko Ulaya, sehemu ya Urusi iko Asia. Sasa tunafahamu kwamba Ujerumani ni moja ya nchi ambazo ziko Ulaya, zinakuwa ziko karibu sana na Urusi, wako karibu sana Ujerumani na Urusi kama ilivyokuwa mataifa mengine ya NATO. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Rais Vladimir Putin na Urusi nzima walichukizwa sana na kitendo hicho ambacho Marekani walitangaza watakifanya Julai 10 cha kupeleka makombora kama vile SM-6 na Tomahawk cruise missile, ambayo hii ilisemwa katika ule mkutano uliofanyika huko Marekani wa NATO wa miaka 75 ya NATO. Sasa hiki kitendo tunaona leo Putin kaongea Jumapili hii ameongea na amelaani sana na ameongea hivi wakati akihutubia mamia ya wanamaji waliokuwepo pale, majeshi ya wanamaji ikiwemo kutoka mataifa marafiki kama vile China, Algeria na India, ambao wote walikuwa wako hapo na ilifanyika huko St. Petersburg. Putin akasema na kuionya Marekani kwamba matendo kama hayo yatazidi kurudisha ile hatari ambayo ilikuwepo kipindi cha vita baridi, vita ambavyo vilikuwepo miaka ile ya 70 na kupelekea hatua mpaka mataifa haya kufikia karibu ya kuweza kudhuriana na kuweza kuleta hatari ya dunia kuweza kuingia katika vita vya nyuklia kwa mara ya kwanza kabisa, ambavyo vingeanzia kwa mataifa haya mawili. Sasa Putin ndo amemaanisha hicho na kusema kwamba kitendo kama hiki ambacho kimefanywa na Marekani, ambacho watakifanya Marekani cha kupeleka makombora hayo nchini Ujerumani kitapelekea hatari ile ambayo ilikuwa kipindi hiko iweze kurudi, yani hatari ile ya kuweza kufikia hatua ya kuweza nchi hizi, yani hatari ya migogoro hii ya makombora kuweza kurudi. Na weza nikamnukuu kidogo hapa Rais Putin alichokisema, na akawa amesema kwamba muda wa makombora hayo kuwa angani na kuweza kupiga shabaha katika nchi yetu, shabaha mbalimbali, ni zaidi ya dakika 10, na pia huko mbeleni anaweza akawekewa hadi vichwa vita vya nyuklia, alisema Putin. Mbali na hivyo pia akawa ameongea na kusema kwamba wao watafanya countermeasures, yani watafanya majibu ya hayo yatakayofanyika na Marekani, na wao amesema kwamba wataweka na tunajua tayari alishasema kwamba watafanya matendo mbalimbali na wenyewe ya kujibu kama vile kupeleka makombora katika baadhi ya nchi ambazo ziko karibu. Kwa hiyo tuko tunasubiria ambayo azimio hilo la Marekani litaanza kuanzia 2026. Kwa hiyo tuko tunasubiria tuone je litaweza kufanyika, lakini tayari Warusi wao wameshasema na wameshalani vikali hatua hiyo ambayo kiukweli kwa usalama wa kidunia nzima na hali halisi ya amani ya dunia inakuwa ni hatua ambayo si nzuri sana, kwa sababu mataifa yote haya yana uwezo mkubwa sana wa kivita na kudhuriana.
Get in the know, come on and get